Hiyo ni affordable. Ruto amewaletea. Yes. Mr. Speaker, na mimi nashangaa ati hii bunge sijawahi sikia wakitangaza kazi ati yo tunataka mtu mwenye anaenda kuwa lecturer mahali, tunataka mwenye ako na degree. Tunasikianga tu mjengo, watu wa mkono, koroga. Kwani sisi wote hatujasoma hapa? Mr. Speaker, mimi kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mr. Speaker, nimesikia mada hapa. Mada imeongelewa hapa ati kama Kikuyu ndio shida ya Kenya. Yaani wewe pia unauliza hujui shida yenu. Huyo Kikuyu mwenye ameuliza hapo hujui shida yenu. Kama ungekuwa unajua sasa ungekuwa mdhuru. Lakini juu uko hapa wewe ni shida yetu ya kwanza. Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu mtu anauliza kama Kikuyu ndio shida ya Kenya. Mimi nataka kukonfirmia yeye ya kwamba wewe ndio shida ya Kenya kubwa. Kwa sababu hata hii mambo ya Ebola yenye inatusumbua saa hii, Kikuyu ndiye alisign. Ya 2015 Uhuru Kenyatta alisign. 2022 Uhuru Kenyatta anasign. Alafu sasa hii wanasema Ruto asituwaletee hiyo mambo ya Ebola. Alafu sasa hii Mr. Speaker wanakataa hii Ebola. Kwa sababu sasa hii Ebola hakuna mwenye analipwa. Ukipelekwa quarantine hakuna mwenye analipwa. Sasa hii wasikie tu Ruto tena alipe watu wa Ebola. Na hapa mbele, Speaker, hapa mbele utasikia Ebola ikikuja Nyanza Siendi imetoa namba kubwa na Western Bungoma ndimetoa namba kubwa. Lakini ile siku tu utasikia Ebola inalipwa, utasikia gai mwethani Ebola ne nyinge muno mote Kenya. Speaker, hao watu ndio watu bure kabisa Speaker. Hao watu Speaker, hao watu ni watu bure. Mimi nimekuwa nikisema hao watu ndio wameharibu Kenya. Na hao watu wanang'ang'ania vitu hata haina maana Speaker. Juzi juzi hapa namba ikitolewa, kabila gani wako na ukimwi? Jaluo, sijui Homa Bay, sijui Mbita Rusinga. Ruto juzi amesimama akasema hadi sasa mimi sasa mwenye kuna ukimwi analipwa. Tumeona wanasimama hapa na koti kubwa na kiremba wa kike. Hadi ukimwi ne nyingi mno wote Kenya. Yaani mnang'ang'ania mpaka ukimwi. Haya, tumewachia ukimwi. Sasa tumechukua Ebola. Tena sasa utaona wamekuja kwa Ebola na koti kubwa kubwa inafika kwa magoti. Spika, hii kabila ndio shida Kenya. Sasa mimi nataka kusema hivi Spika. Nimesikia mtu anasema hapa ati Kenya uzwe pesa igawiwe. Spika, Kenya yetu ya huku Kenya isiuzwe. Mount Kenya kuenda huko Othaya iuzwe, watu wagawane pesa. Na umejua ni kwa nini wataka Kenya iuzwe? Kwa sababu hawana shamba. Ni no man's land, Mr. Speaker. Mtu ashauza shamba yake huko Githurai, amekuja kugrab Soweto hapa. Sasa ukimfukuza hapa, hana kwao. Ndio kwa maana wanazikwa hapa Kenyatta, Mr. Speaker. Sisi Wajaluo lazima tuzikwe nyumbani. Mimi ningekufa hapa, hata nikikataa kuenda, nabadilishwa mguu. Kichwa inaangalia mbele, mguu inaangalia nyuma. Nastukia tu nikishafika nyumbani. Kikuyu naye akikufa anazikwa hapa Speaker. Sisi Wajaluo sisi hatuwezi kufa hapa na tuzikwe hapa, Mr. Speaker. Kwa hivyo hii kabila ndio shida yetu kubwa Mr. Speaker. Mada ingine imetolewa hapa Mr. Speaker. Mada ingine ya nini? Opposition imefanya nini? Imefanywa nini? Yeah, hiyo Mr. Speaker.
Nani anaweza shinda?
Oh, nani anaweza shinda?
Ikiwa Gachagua anaweza sema anasimama, hiyo opposition watapeleka Ruto nyumbani.
Yes. Oh, hiyo ndio mada. By the way, nilikuwa nimesahau. Nimesikia hata mmoja hapa ameuliza ati amesema ati yo Wakikuyu walipewa sijui Ruto mimba wakamtoka, ndio kwa maana Ruto anakonda. Speaker, ambia huu mtu ya kwamba msichana akipewa mimba tumbo inafura. Kati ya Gachagua na Ruto nani tumbo amefura? Kwa hivyo nani ako na mimba? Mr. Speaker, hiyo swali usiwahi uliza hapa. Usiwahi sema Ruto ako na mimba. Mwenye ako na mimba tunajua ni mtu mmoja, Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Huyo ndio mtu ambaye koti haijawahi mtosa. Hata koti yake sahi unaweza mtai mkate kidogo sone Nuru Okanga suti full na bado hajajua kama umekata suti yake, Speaker. Kwa hivyo huyo ndio mtu ambaye ako na mimba. Sisi kama Wajaluo, Mr. Speaker, nimetoka Kisumu Mr. Speaker, na Oburu Odinga amenituma hapa. Ameniambia usijifanye ati unasema Raila alikuwa rafiki yako, ati ulikuwa una support Raila. Kama ulikuwa una support Raila wa ukweli, kwa nini unachukia ndugu ya Raila toka nitoke? Wewe ulikuwa adui ya Raila. Mimi nilikuwa rafiki ya Raila na Raila akaniwacha kwa ndugu yake toka nitoke, Mr. Speaker. Sasa hii unasikia mtu anasema ati yeye alikuwa rafiki ya Raila lakini sasa hii ana support Orengo.
Una support Orengo mwenye hajawahi win kesi yoyote Kenya, Mr. Speaker. Kesi Speaker, wewe ngoja. Mimi ndio nimejua vile nimeleta mambo yangu. We nyamaza bwana. We nyamaza bwana. Niko kwa mada.
Order, members.
Niko kwa mada, Speaker.
We order.
Niko kwa mada, Speaker.
Order.
Speaker, mada imeulizwa. Speaker.
Kidogo Ken.
Mada imeuliza ya kwamba Gachagua akisimama anaweza shinda Ruto. Na wenye wamesimama si Orengo amesema anasimama. Wewe uoni TV, una watch TV kwa hoteli, unafikiri TV hoteli inatosha. TV hoteli haitoshi. Orengo anasimama, Speaker. Orengo anasimama swali.
Order. Order, members. Siwezi chukua swali kama mtu mnaleta kelele.
Yes.
Just give up the
Yes.
Yes, amesema Senior Counsel James Aggrey Bob Orengo has never won a case in here in Kenya. By the time the victory of the former president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, was overthrown by Maraga as the Chief Justice, who were there if James Orengo was absent?
Yes. Yes. Thank you. Asante. Aya, sasa nyamazeni. Oya, nyamazeni bwana.
Tulia tu Ken.
Wacha sana nijibu, Speaker.
Order.
Mr. Speaker.
Ken, I'm the one who will give you time.
Thank you, Mr. Speaker.
Hata wakitaka kukaa hapo utakaa.
Thank you.
So long as mpaka wanyamaze ndio uendelee.
Thank you, Speaker. Yes.
Haya, endelea.
Speaker, mtu amevaa suti, ametoka kufundisha watoto wenye wako na pampers, ananiuliza swali ati Orengo aliwin kesi ya 2017. Orengo aliwin kesi gani? Na hiyo kesi walikuwa watu wangapi? Walikuwa walawyer mangapi? Walawyer 12. Na kesi yenye wamewin ati Raila arudie kura. Tena nakuja na advice Raila ati wewe usisimame kura. Hiyo ni kuwin kura siasa gani? Mr. Speaker, Orengo ni senior lawyer by paper. On paper. Sio practical, Speaker. Hakuna kesi yoyote Orengo amewahi win. Mimi kwa hiyo order nani bana?
Order, members.
Order, Speaker. Order, order nani? Speaker, kati ya Orengo na Babu Owino, Babu Owino ni senior lawyer kuliko Orengo. Babu Owino aliwinia Nuru Okanga kesi ya kuiba mtihani. Orengo hajawahi win bwana.
Haya.
Orengo hajawahi tena amewin ya Kawala ya kutusi Ruto. Yes.
Haya Ken.
Yes.
Order, order members. Order we. We order members. Ken, niko na swali moja kwako.
Si nyinyi ndio mnapiga kelele.
Ken, juzi nikiwa hapa kwa floor, wewe mwalimu, nikiwa hapa kwa floor, one of the members wamekuja na allegation ya kusema mlifanya tabu mbaya sana.
Simu nyamaze.
Nyinyi ulikuwa Kisumu?
Yes.
Haya, swali ndio hii. Wanasema Ruto aliwapea 300 billion, 500 million.
Yes.
Mubebe watu mupeleke wapi? Kisumu. How comes mulichukua malori za kubeba miwa?
Asante sana, Speaker.
Za kubeba miwa zikutoka
Speaker. Oh, nani? Oya, nani? Nishaulizwa swali, simu nyamaze man.
Order members.
Oria, nishaulizwa swali, wacha nijibu.
Order, we. Order.
Asanteni sana.
Kidogo Ken. Order members. Hapa kwa nyumba tuko na lugha mbili. Kama uelewi Kiswahili unaongea Kiingereza.
Yes. Very good.
Kama uelewi Kiingereza unaongea Kiswahili.
Yes.
Ongea lugha yenye unapenda.
Speaker, kwanza we umenibo kabisa. Kwa sababu Speaker, unaniuliza swali na mwenye anakuuliza 300 million ni Oria Tibim. Huyu mtu amewahi win hata amewahi shika hata milioni 1? Anasema 300 million. Wewe unajua 300 million? Mr. Speaker, kitu yenye iko ni ya kwamba umesema watu walibebana tingatinga. Nataka nikuambie hiyo mkutano ya Kisumu ilikuwa ni gani? Hiyo mkutano ya Kisumu kwa Kijaluo inasema 111 to gene gene gene. Wa Kisumu walikuwa wameenda kukata nauli, kukata kesi, kuamua ya kwamba tunaenda one term ama two term. Ilikuwa ni harusi ya Wajaluo peke yao. Kwa hivyo kama we ni Mjaluo unaishi ng'ambo, ulikuwa unaenda nani? Nyamaza bwana. Kama we ulikuwa ni Mjaluo unaishi ng'ambo, ulikuwa unaenda Kisumu. Kama we ni Mjaluo unaishi Nairobi, ulikuwa unaenda Kisumu. Kama we ni Mjaluo Migori, ulikuwa unaenda Kisumu. Wenye hawakuenda sio Wajaluo, Mr. Speaker. Mtu kama James Aggrey Orengo, ye angeenda kwa.
Kwa sababu angeenda mashemeji yake wangekasirika na yeye, Mr. Speaker. So yeye angeenda. Sisi kama Wajaluo wote tulikuwa Kisumu na tukaamua William Samoei Ruto two term, Mr. Speaker.
Haya. Ya nywele sauce alikuwa amekwama Kisumu kwa sababu alibebwa na lori ya miwa na akawachwa huko, Mr. Speaker. Haingelikuwa ni James Aggrey Orengo.